Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar wametia saini ya makubaliano na benki ya AFREXIMBANK katika makubaliano ya kutengeneza miundombinu ya viwanda katika maeneo maalum yaliyotengwa na serikali hapa visiwani Zanzibar. Makubaliano hayo yamefanyika katika ukumbi wa mkutano wa jengo la Zura jijini Zanzibar hii leo. Akizungumza wakati wa makubaliano hayo, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Mheshimiwa Omar Said Shaban amewashukuru uongozi wa benki hiyo na kusema anaamini mkataba huo utaenda kukuza sekta ya viwanda visiwani Zanzibar na kwamba mkataba huo wa maelewano utafanya kuwa na ushirikiano wa karibu katika kuandaa kituo cha pamoja cha maandalizi ya miradi ya kuendeleza mbuga ya viwanda Zanzibar, na kuamini uzoefu wa muda mrefu na utaalamu uliothaminiwa na benki ya Afrexim kutoka nchi nyingine unaweza kutumika kama ramani bora ya barabara, na sio tu katika kukuza hifadhi kamili za viwanda, lakini pia kutabadilisha sekta ya utengenezaji hadi kiwango cha juu.
To believe that what we are signing here today is not just a piece of paper, rather it commits us to close partnership in undertaking the joint project preparation facility for the development of industrial parks in Zanzibar. We believe in the government and through Ministry of Trade that our effort to industrialize Zanzibar cannot bear any fruit if we don't have a well-placed infrastructure for that purpose. Since the government is opening up its doors to welcome investors in industrial sector, we have a role to play so that we can welcome the investors while they find a favorable environment to invest in industrial development. I believe the long-standing experience and expertise that Afreximbank have will have a beneficial to us, and your technical guidance and assistance through the journey will bear fruits in a short time.
Naye makamu wa rais wa benki ya Afrexim kutoka Misri ndugu Amri Kamil amesema wanaamini sana kuwa mbuga ya viwanda ni moja kati ya jambo muhimu sana katika ukuaji wa nchi mbalimbali duniani katika sekta ya uchumi. Hivyo amesema baada ya makubaliano hayo wataweza kufanya kazi kwa karibu zaidi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi watanufaika baada ya kukamilika kwa miradi hiyo. Naye Dr. Islam Seif ambaye ni katibu mkuu kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar amesema matarajio yao juu ya mkataba huo ni kuweza kufungua fursa mpya katika kukua sekta ya viwanda na ongezeko la ajira visiwani Zanzibar.
Tutafanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza hiyo miundombinu ya viwanda ambayo tunaamini itafungua fursa mpya za uwekezaji wa viwanda. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba huu ni mwanzo mzuri na tutaweza kuwa na fursa za sekta ya viwanda kukua na kuwa na viwanda vya kisasa nchini.
Ujio wa uongozi wa benki ya Afrexim umekuja baada ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kurudi ziarani nchini Afrika Kusini alipofanya mazungumzo na uongozi wa benki hiyo.